Bwana, siku moja nilikuwa town kwenye mishemishe zangu nikakutana na mtu ana smartwatch yake. Baada ya kuangalia smartwatch nikamwambia, hiyo sio smartwatch katika kampuni ambazo mimi nazifahamu. Hiyo ni smartwatch gani? Akaniambia hii ni smartwatch kutokea Oraimo. Nikaangalia smartwatch nikasema Oraimo. Of course sikumjibu chochote, nikaondoka nikaenda kutafuta ile smartwatch. Kufika nikaambiwa bei yake ni 150,000 ya Kitanzania. Guess what? Baada ya kusikia 150,000 nikasema hii smartwatch hata kama ni kwenye kampuni ambayo sio giant itakuwa ni smartwatch kali sana. Nikaichukua, nikainvest time yangu kuiangalia what's so special kwenye hiyo smartwatch. Bwana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Na karibu sana. Leo nataka nikwambie kuhusiana na smartwatch kutoka kwao Oraimo. Kikubwa zaidi ambacho mimi kimenivutia kwa mara ya kwanza kuona ile smartwatch bwana ni display yake ambayo ni curved, ambayo ni IPS. Ukiangalia ukiwa umevaa mkononi hii smartwatch bwana, jinsi ambavyo imekaa kioo chake, we mwenyewe tu unaenjoy. Just imagine hata kama ikiwa mbovu umeivaa kwa jinsi ambavyo ilivyo inakuvutia sana. Na ukiangalia mikanda yake jinsi ambavyo ilivyo imetengenezwa katika design fulani ambayo mtu anadhani labda ni saa ya kawaida mikanda yake. Yaani mtu anaweza akadhani labda umedesign mwenyewe unique smartwatch yako kwa sababu jinsi ambavyo imetengenezwa. Hiko ndio kitu ambacho kwa mara ya kwanza mimi kimenivutia. Material yake ni material ambayo inaitwa zinc alloy. Moja kati ya material ambayo ni mazuri sana pale ambapo yakiwa yanatumika vizuri. Yaani ukikuta product imetumika, imewekewa hayo material, ujue ni product nzuri sana. Ni material ambayo sio rahisi kuchoka. Na of course kingine ambacho kimenivutia bado ni screen yake ambayo ina ukubwa wa inchi 1.69 ambayo ni curved display ambayo ni IPS. Just imagine, unajua uzuri wa kioo ambacho ni IPS, kinawaka, kinakuwa ni kioo cha mafuta. Ni smartwatch, trust me. Hata rangi zake ukiangalia katika hizi font nini, unaona zimekaa vizuri sana. Ina vitu vingi sana ndani yake. Na kwenye upande wa function, ukiwa tayari umeichukua, ukitaka kuconnect na simu yako, kama unatumia Apple ama unatumia Android, unatumia iOS ama Android, nenda kwenye Play Store ama App Store, download application inaitwa Joy Wear 2. Hiyo application itakutaka kuregister kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo cha kufanya wewe wala usiregister, kwa sababu ukiregister huwa inasumbua kukuletea kodi. Wewe skip, kuna sehemu kuskip mpaka moja kwa moja itafika kwenye upande wa application. And then kuna sehemu ya kusearch device. Uta search device moja kwa moja utaconnect na smartwatch yako. Kwa hiyo baada pale kwenye ile application inakupa ruhusa ndani ya ile application kuseti kila kitu ambacho unakitaka kwenye hii saa ndani ya application. Kuruhusu notification, kuruhusu calls, kuruhusu labda call ikiingia ivibrate, wewe mwenyewe ndo unaamua kuseti. Kikubwa ambacho mimi nikipenda bwana, moja kwa moja automatic ina calculate hatua zako ukiwa umelink na simu yako. Yaani pale unapotembea inakupa calculation ya hatua zako. Wewe mwenyewe unaweza ukadetermine, bana leo nimetembea sana. Leo nimetembea lakini wala sio sana. Hiki ni kitu ambacho kwangu mimi nimekipenda sana. Na ni smartwatch ambayo ina vitu vingi, blood pressure inapima, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo ndani. Ila kuna vitu ambavyo ni unique ambavyo mimi nimevipenda. Kwanza ni water resistance ambayo ni IP68, ambayo ndani ya mita 15 kwenye maji bado inaendelea kusurvive. Ni kitu ambacho mimi nimekipenda. Lakini pia nimependa zaidi jinsi fonti zake zilivyo na hiyo display yake jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu hii ni smartwatch ambayo hauwezi kureply notification, ila notification zako zinakuja kwenye simu. Kwa hiyo unasoma kama kuna SMS imeingia, simu iko mfukoni, ukiangalia unajua of course huyu ni Snash anasema 1 2 3, okay, nita reply baadaye ama naweza nika reply sasa hivi. Kwa hiyo ukiwa unapokea notification unasoma vizuri kabisa kwa sababu display yake ni nzuri. Lakini pia kwenye upande wa calls, mimi mara nyingi huwa naachaga simu mbali kidogo, lakini napenda sana kuvaa saa. Kwa hiyo toka nimekuwa na hii saa smartwatch najikuta ina vibrate, najua okay, simu yangu inaita. Kuna mtu siku moja nimekaa naye amechukua simu yangu, alikuwa anafanya kitu, nikamwambia simu yangu inaita. Umejuaje? Kwa sababu nimelinki kati ya simu yangu na hii smartwatch kutoka kwao Oraimo. Ni smartwatch ambayo ni nzuri sana. Kingine ambacho nimekipenda zaidi ni upande wa touch. Inakupa ruhusa ya kutouch vizuri kwa sababu hii display yake imekaa poa. Yani bana, ni smartwatch ambayo kwa 150,000 sio mbaya, nzuri, imekaa poa kabisa. Inakaa na chaji kwa muda mrefu sana. Ina betri yenye milliamp hour 200 ambayo inakaa na chaji kwa almost 24 hours kwa sababu hai reply tena. Inakaa na chaji zaidi kama utaondoa zile vibration, yani calls, au ukaondoa notification. Kwa hiyo Ukawa unatumia tu smartwatch kawaida, anapima hizo blood pressure, inakaa na chaji haraka zaidi. Na unaweza kuondoa calls ukaacha notifications kazi na pop, lakini call kwa sababu inaleta vibration. Sasa na kama pia sio mtu wa kupigiwa sana, pia utakaa nayo na chaji muda mrefu sana. Bana, ni moja kati ya smartwatch kali sana kutoka kwa Oraimo. Naomba usichukulie poa hata kidogo. Asante sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Hakikisha unawakusanya washikaji zako, unakaa nao, unawaambia kwamba hii ndio channel yetu ya kibabe kabisa. Unawapa linki na wao wana share kwa washikaji kwa washikaji. Hakikisha tayari umesubscribe, njoo kwenye Instagram natumia Snashtz, usahau TikTok nipo pia natumia Snashtz kama vile kwenye Instagram. E bana, smartwatch ya kibabe sana. Bye.